Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, Wolves Sports Media hii tena. Bana, kama unatamani kuendelea kupata stori nyingine za kimichezo kupitia channel hii, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ili usiweze kupitwa na taarifa hata moja ambayo tutaweza kuitoa. Bana, hapo jana kama ambavyo niliweza kukuahidi kuhusiana na wachezaji wawili wa kikosi cha Young Africans ambao walikuwa katika majukumu ya timu zao za taifa. Hapa namzungumzia Pacome Zouzoua Aziz wa Ivory Coast kama ambavyo wenye timu yao wanamuita hivyo, pamoja na Stephane Aziz Ki the man from Ouagadougou. Na hapo jana nilikutaarifu ya kuwa kuhusiana na Kennedy Musonda ambaye yeye tayari ameshawasili katika kikosi cha Young Africans, lakini pia kwa upande wa Simba nilikuarifu ya kuwa Clatous Chota Chama na yeye pia aliweza kuwasili hapo jana katika kikosi chao kujiandaa na mchezo wa hapo kesho dhidi ya Al Ahly. Sasa Wolves Sports Media tumefanikiwa kuipata taarifa kuhusiana na Pacome Zouzoua. Ukweli ni kwamba Pacome Zouzoua aliwasili jana usiku akitokea katika majukumu ya timu ya taifa ya Ivory Coast na alienda kupokelewa na mchezaji mwenzake wa Ivory Coast, namzungumzia Yao Kouassi Attohoula, wenye timu yao wanamuita Jeshi. Na Pacome Zouzoua inaelezwa kuwa aliweza kufika muda ambao wachezaji wa kikosi cha Mamelodi Sundowns ambao walikuwa katika majukumu ya timu ya taifa nao pia walifika muda huo huo. Hakuna taarifa rasmi inaonyesha kuwa kama kweli wachezaji hawa wawili wa vikosi viwili tofauti waliweza kupanda ndege moja, kwa sababu taarifa zinaeleza kuwa kila mchezaji aliweza kufika kwa wakati wake. Zouzoua aliweza kufika kwa wakati wake, lakini wachezaji wa kikosi cha Mamelodi Sundowns ambao walikuwa katika majukumu ya timu ya taifa nao pia waliweza kufika kwa wakati wao. Bana, hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwa Pacome Zouzoua tayari kasharejea nchini na hivyo atafanya mazoezi na kikosi cha Young Africans kujiandaa na mchezo wa kesho kutwa Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Concern about Stephane Aziz Ki bado hatujapata taarifa rasmi, na endapo tutaweza kuzipata hatuna choyo, tutaweza kukuletea ufahamu kinaga ubaga, ila mpaka sasa hivi hatuna taarifa rasmi kama the man from Ouagadougou tayari ameshawasili nchini Tanzania akitoka katika majukumu ya timu ya taifa. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo nitumie tena nafasi hii kukukumbusha tu ya kuwa usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.